Mama, unajua sielewi na nataka mama unieleweshe vizuri. Yaani ndani ya miaka 5 baba yangu amefariki, tumemzika. Eh? Nimehangaika na wewe mama, mchana na usiku, kwenye shida na raha. Alafu leo kirahisi rahisi tu Mai anakuja ndani ya nyumba, unaanza kumwonyesha huruma, upendo. Iko sawa mama? Mama, nisikilize. Kabla mambo hayajawa makubwa, nataka uandike urithi.
Sauda, unasemaje wewe?
Oh, vizuri. Nasema hivi, nataka uandike urithi. Na mimi kama mtoto mkubwa wa familia hii niandikwe mrithi wa mali hizi.
Unasemaje wewe? Hivi wewe una kichaa? Unaacha kuniombea mimi nipone? Leo unadai mirathi? Hivi mbona umekuwa na roho ngumu kiasi hiki? Mai si ndugu yako wewe? Kwa nini unamchukia kiasi hicho?
Hata kama mama, hata kama Mai ni ndugu yangu mimi, siwezi kukubali. Siwezi kukubaliana na hili abadani ya silali, siwezi kukubali.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe. Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha majeshi.
Vipi maisha ya huko lakini?
Haikuwa rahisi, mambo yalikuwa ni magumu sana kiasi kwamba nusura ya mtu kuweza kupoteza maisha, lakini Mungu ameweza kutusaidia. Kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Ni sawa, ni sawa Twiz, lakini kiuhalisia pale sio sehemu ambayo unapaswa kuendelea kukaa kama mwanaume unayejifahamu. Ila ni hivyo tu, kwa sababu ni changamoto zinazidi kuwa nyingi kila siku.
Ni kweli, ni kweli, na hata mimi nalifahamu hilo, lakini kama nilivyokuambia kuhusiana na mke wangu, hataki kabisa kusikia nikifuatilia zile mali, na ndio maana nimekufuata ndugu yangu. Lakini binafsi nahitaji tuweze kufuatilia kimya kimya, bila mtu yoyote kuweza kufahamu.
Aswa, hilo ndo jambo la muhimu sasa, na kwenye hili upaswi kabisa kuwa na roho ya kukata tamaa, na ukiondoa roho ya kukata tamaa na kuhakikishia Twiz, utafanikiwa. Utafanikiwa kwa haraka sana, kwa sababu wakili wako alikuja hapa kukuulizia. Kwa hiyo tafuta namna yoyote ile ili uweze kuonana naye.
Oh, haina shida, lazima nifanye hivyo, na imani Mungu anaweza akajalia mali zikarudi kwenye mikono yangu.
Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hatujawahi kushindwa na kitu. So naomba tuongozane basi, na mimi utaniacha mbele hapa.
Ah, sawa basi, ngoja nikusaidie kutoa viti hapa.
Ah, no, hakuna atakayechukua hapa.
Usalama upo?
Ah, kabisa wa kutosha.
Ah.
Ah.
Mama mkubwa, hivi kwa nini hutupendi? Kwa nini unachuki kiasi hicho?
Wewe We mtoto wewe, kuwa na adabu unavyoongea na watu wazima. Usinivuruge, nitakupiga sasa hivi. Aya, nenda ndani, nenda ndani.
Lakini na wewe pia ni mama yangu.
Koma, mimi sio mama yako.
Ila mama ni ndugu yako. Naomba usiwe hivyo mama, usimkasirikie ndugu yako, na usifikiri kama yeye kuja hapa amekuja kuchukua nafasi yako. Haiko hivyo mama.
Nimesema kaa kimya, sitaki kusikia ngojera zako. Yaani katoto kadogo una maneno mengi kama mwanga. Mchawi eh?
Kweli kikulacho kipo kinywani mwako.
Mama, anachokifikiria Sauda ni sawa. Mimi kuja hapa sijaja kwa ajili ya mali wala kuchukua nafasi ya mtu yoyote yule. Mimi ujaji wangu hapa mama, nimekuja kwa sababu hapa ni nyumbani. Isitoshe nilikuja kukiri makosa yote ambayo niliyafanya huko nyuma. Nilikuja kwa ajili ya kuomba msamaha na kuhitaji radhi yako mama. Nimekuja kufuata elimu kutoka kwako mama. Lakini kama dada Sauda anahitaji kuandikishwa mirathi, basi muandikishe tu. Mi mbona sina shida na wala sitauliza kitu chochote kuhusu mali za hapa ndani. Akili yangu haipo kwenye mali mama.
Ninamshangaa sana dada yako. Hilo la mirathi si jambo la mtoto kuingilia kulizungumzia. Wazazi ndio wenye maamuzi, na kama mtoto anafanya hivi ananionyesha ana roho mbaya sana. Kiukweli inanichanganya sana mwanangu,
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki,
ninawaza. Ila usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
kosa si kosa, kosa kurudia
Lakini mpaka sasa Sauda ananifanya nimwangalie kwa jicho la makini zaidi.
nisamehe. Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha majeshi nyuma.
Kama nilivyokuambia, weekend hii nikipata muda nitakuja
Oya we, nipatie simu.
Subiri kidogo. We kaka vipi?
Oya we, nipe simu yangu.
Yaani simu.
Nipe simu. Mimi tano Mnyang'endo. Waga sifagili chula hata siku hiyo moja. Nipe simu.
Lakini simu yangu.
Oya nitakubaruza. Oya lete simu. Ah, tiga.
Mwizi! Mwizi!
Simu yako hii hapa dada. Kuwa makini, huu mtaa kuna vibaka wengi sana.
Asante sana kaka, maana sijui bila wewe hata kingetokea kitu gani.
Usijali, cha msingi tu ukiwa unatembea katika huu mtaa kwa makini. Basi tuelekee nyumbani. Basi ngoja nikusaidie mzigo. Tuelekee nyumbani basi.
Sweet, mwenzi ukitazama ndo nakufa mazima.
Mume wangu, kipenzi changu, nimekukumbuka, tabasamu lako.
Mama, naomba unisamehe kama nilifikiria vibaya, kwa sababu haikuwa kabisa nia yangu. Baba yangu alipofariki iliniumiza sana, tena sana mama. Nalikumbuka sana tabasamu la babangu. Naamini lisingeweza kupotea kama mambo yote yangekuwa sawa. Nikikuangalia mama, hali yako iko hivi, najiuliza, natafakari kama kesho mamangu utakuwa haupo, mimi nitabaki kwenye fungu gani? Wazazi wangu watakuwa wameniachia nini? Siongee hivi mama kwamba naleta fujo, la hasha, ila naongea hivi kwa sababu unaona kabisa kuna mtihani mgumu uko mbele yangu.
Mume wangu,
Nakuelewa Sauda,
kipenzi changu,
lakini kwa namna ulivyowasilisha hoja yako imenipa maswali mengi sana. Labda nikwambie tu ukweli, mpaka muda huu sijakupatia tajibu.
Ni kwamba unisamehe mama, wala sina nia mbaya. Natafuta tu amani, natafuta tu haki, na hilo ndio lengo langu kubwa. Mama, sijaongea haya kwa nia mbaya. Tafakari kwa kina mama, utapata majibu. Leo upo mama na kesho haupo, tutaishi vipi sisi wanao? Na wala mama, usifikirie mimi nimeongea haya kwa nia mbaya, na wala mimi sina ubaya wowote, bali natafuta tu haki, natafuta tu namna tutakavyoishi sisi wanao. Lakini utakapokuwa umeacha mali kwenye mikono sahihi, mimi nitazisimamia vizuri na nitaishi vizuri na mdogo wangu.
Masai, karibu. Ah.
Sasa mwetu Ile musera.
Wema.
Karibuni sana.
Asante Masai, za saizi.
Ile salama tu. Nikusaidie?
Ah, hapana, hapana, usijali. Chukua mfuko wako. Hakikisha unakuwa makini sana uko nje kama jinsi nilivyokutahadharisha.
Sawa kaka, nitafanya hivyo.
Ah, unaweza ukaenda.
My wife.
Ndo nini vile? Au ulikuwa una maana gani kufanya kile ambacho amekifanya pale getini? Twizy, ina maana sasa hivi umeshaanza kufuatana na yule mfanyakazi, si ndio? Mtu hata wiki hajamaliza hapa ndani, ushaanza kutengeneza ukaribu naye tena mpaka mnashikiana mizigo kweli mpaka getini. Umeanza tabia zako za mtaani, sio?
Haiko kama jinsi unavyofikiria mke wangu. Wakati natokea mjini nilipita kwenye vichochoro. Kwa bahati mbaya nikamkuta akiwa na wahuni wanajaribu kumpokonya vitu vyake. Ilibidi nimsaidie. Kwa hiyo baada ya kumsaidia vitu vyake vikapatikana, ndio nimekuja naye mpaka pale nikawa namkabidhi. Lakini hakuna chochote kinachoendelea mke wangu.
Uliona jinsi ambavyo mlikuwa mnakabidhiana vile vitu na kucheka? Unajua mwenyewe nimepambana kiasi gani mpaka tumeingia kwenye hii nyumba. Alafu leo hii mama achungulie dirishani au atoke akute wewe na yule askari mpo vile, unadhani atajijengea picha gani?
Kwa hiyo mimi sipaswi kabisa kucheka na watu hapa ndani.
Twizy, hujawahi kukubaligi makosa. Nisikilize. Sijapenda kile kitendo kilichotokea pale. Nimechukizwa na kile kitendo.
Sawa, nisamehe mke wangu.
Sitaki drama mimi. Tuliza hiyo akili yako Twizy. Kumbuka tuko wapi. Acha kujifanya una ukaribu na watu. Ni nini lakini? Mimi tu yule msichana sijamzoea kiasi hicho. Kweli wewe unasingizia sijui nini nini. Serious?
Oh, oh, oh.
Sawa.
Oh, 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 oh. Mume wangu, kipenzi changu, nimekukumbuka. Tabasamu lako, maneno yako, busara zako, nikizikumbuka machozi yananitoka. Umeniacha peke yangu, dunia naona imenielemea. Oh, nimekukumbuka honey, oh, nimekumiss mume wangu. Oh. Bora tungeondoka sote kuliko kuniacha peke yangu nalia. Watoto wako ndio hawaelewani, najiona pungua